Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, alhamdulillah yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, yeye ambaye anaumba anavyotaka na anachagua anavyovitaka. Nakubali ndani ya moyo, natamka kwa ulimi wangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na Muhammadun ibnu Abdillahi ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Namuomba Allah kwa huruma wake na mapenzi yake atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Pia nausia nafsi yangu na ninakuhusia na wewe, sote kwa pamoja tushirikiane katika kushikamana na kitabu cha Allah na kushikamana na mafundisho ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna alyawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, khasaisu shahru Ramadan, mambo haswa yanayohusu mwezi wa Ramadhani, mambo ambayo hayapatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Wanayebahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio wanayapata haya, na wale ambao hawakubahatika hawayapati. Na muomba Allah tujalie nasi tuyapate. Ibadallah, innakum alana fi shahrin adhim, shahrun mubarak wa musimun karim. Ndugu zangu Islam, hakika hivi sasa kila mmoja miongoni mwetu anatambua kwamba tuko katika mwezi mtukufu, tuko katika mwezi wa baraka, tuko katika mwezi wa amani na usalama na utulivu, tuko katika msimu uliokuwa mzuri, msimu wa kupanda, msimu wa kuparia, msimu wa kutazama umeacha nini na umesahau nini. Haraka sana ukenda kutafuta ulichokisahau ukakileta, ukakipanda, kitaota. Na kama umepanda vibaya, tuko katika muda uliokuwa mzuri ambao unaweza ukafufua kile ulichokipanda ukakigerebesha na ukakipanda vizuri. Wapendwa Waislamu, tuko katika mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteua akaupa vitu haswa ambavyo ukivitafuta katika miezi mingine hauwezi ukavipata. Ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuteua akaupa utukufu wake, akaupa cheo chake, akaupa makubwa yake. Minha, katika yale mambo makubwa makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala aliupa mwezi huu na akaupamba nao, mojawapo anjaala siyamahu ahadun arkanul Islam. Allah tabaraka wa taala kajalia funga ya ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mojawapo katika nguzo tano za Uislamu. Hii ni sharafu kubwa isiyokuwa na mfano. Yoyote yule ambaye atakayeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani akafunga Basi yeye anakuwa ni miongoni mwa wale ambao wako wanasimamisha nguzo ya Uislamu, wako wanapandisha tafari la Uislamu, wako wanapandisha bendera ya Uislamu, bendera ambayo inapepea ulimwengu mzima, bendera ambayo mashariki na magharibi inapepea. Basi na yeye anakuwa ni mshirika katika kushiriki katika kunyanyua bendera hiyo ya Uislamu. Allah tuthibitishe na sisi miongoni mwao. Walam yarkhas fi iftari fihi illa almusafir au maridin, na Allah tabaraka wa taala akajaalia mwezi huu unapofika na funga hii inapoanza, hakuna yoyote ambaye kapewa ruhusa kula mchana katika mwezi wa Ramadhani isipokuwa yule mgonjwa au msafiri, tena ugonjwa ambao umethibitika kihakika na safari ambayo imelazimika kihakika kisheria, na kuonesha umuhimu wa hii funga. Japokuwa atakula baada ya Ramadhani, atahesabu zile siku alizokula, kisha baadaye atalipa. Kwa kuonesha umuhimu wa funga, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu, faman shahida minkum ash-shahra, na yoyote miongoni mwenu nyinyi Waislam mliotoa shahada, nyinyi Waislam mliyemkubali Allah mkawekeana mkataba, nyinyi Waislamu mliyemkubali Muhammad na mkaukubali Uislamu kuwa ndio dini yenu, ikiwa mtaushuhudia huyo mwezi wa Ramadhani ukawafikieni mkiwa hai na afya iliyokuwa nzuri, ni kufunga tu, hakuna cha nini wala cha nini. Waman kana minkum marida, na yule miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa au miongoni mwenu akawa safarini, anaruhusiwa kula kwa kuhesabu hizo siku, baadaye atazilipa. Kuonesha kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu, na funga hiyo ni moja katika nguzo tano za Uislamu, ashiriki kwa hali na mali, ikiwa kwamba nguzo zitamruhusu kushiriki na masharti yakamruhusu. Wa min khasaisi shahri Ramadhani almubarak, na miongoni mwa mambo mengine yanayohusu mwezi wa Ramadhani uliokuwa mwezi wa baraka, ambao mambo kiyatafuta katika miezi mingine hauyapati, mashru'iyatu salatu tarawih fihi jama'atu almuslimin wa jama'atun fil masajid. Waislam ni Waislamu kuwekewa sheria ya kuswali swala ya tarawih, wakisali mkusanyiko wa Waislamu na wakisali misikitini, ibada ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, ibada ambayo ina ujira mkubwa, ibada ambayo ina fadhila kubwa, ibada ambayo Muislam akiitambua na akaielewa akashikamana nayo anapata ujira usiokuwa na mfano. Twamwomba Allah turuzuku ujira huu. Waqala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuhusikana na ibada hii ya tarawih ambayo haipatikani isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtume akasema, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kataba lahu qiyaman layla. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ma'a al-imam, yoyote yule atakayesimama kusali sala ya tarawih akasali nyuma ya imamu kuanzia mwanzo mpaka imamu akatoa salamu, basi huyo anapata ujira, anaandikiwa kwamba kasali usiku wote, usiku mzima kaswali. Waislamu tuko wapi na swala ya tarawih? Vijana mko wapi na swala ya tarawih?
Swala ambayo akili yako inakuonesha na inakujuza kwamba ni swala ambayo ereri yoyote utakayoifanya Ramadhani ikiondoka hautokutanaga nayo mpaka Ramadhani. Wa hiya sunnatun muakkada, na hiyo swala ya tarawih ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyowekewa mkazo, sio sunna ambayo utakayodharau. Maana yake kuna watu wana matabia fyotofyoto zisizoeleweka, wazarau mafunzo ya Mtume. Kuna watu ambao kazi yao ni kubagua katika mafunzo ya Mtume, wanayoyataka wanafanya, wasioyataka wanayaacha, wanayotaka wanayaunga mkono, wasiotaka wanaacha. Ndugu yangu Muislam, sunna ya tarawih ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyowekewa mkazo ambayo ukiikosea unaweza ukajuta maisha yako. Sannaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa ajmaa alaiha almuslimuna. Ndugu yangu Muislam, sunna hii kaisunisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaianzisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na maswahaba wakafuata, na Waislamu wote wakakusanyika kwa kuiunga mkono na kuithibitisha na kuiweka imara. Wewe mburukenge usiokuwa na chochote unaizarau swala hii, subiri utakapoingia kaburini utaijutia. Swala hii unaipuuza, subiri utakapooshwa na yule usiyemjua, utakapovuliwa nguo na yule usiyemjua, utakapowekwa ndani ya nguo ambayo maisha yako mazima haukuwahi kuivaa, utakaposaliwa swala ambayo haina rakaa, haina rukuu wala haina sujudu, ndipo utakapoelewa na utaona faida za tarawih ambayo unaizarau, unainyanyasa, unaikebei maisha yako na starehe zako, unaona kwamba ni bora kuliko sala ya tarawih. Ndugu yangu Muislam, la yanbaghi lilmuslim tarkiha liannahu yahrim nafsahu min thawabiha wa huwa bihajatin ilaihi. Ndugu yangu Muislam, kwa Muislamu yoyote aliyotoa shahada, kwa Muislamu yoyote anayejitambua, haimpasi kuiacha sala ya tarawih, haimpasi kudharau swala ya tarawih, kwa sababu unapoiacha swala ya tarawih unajiharamishia kupata ujira wa swala ya tarawih. Unajinyima, unainyima nafsi yako, unajiwekea ukuta wa thawabu ambazo zinazopatikana katika swala ya tarawih, na hali ya kuwa wewe mwenyewe wahitaji hizo thawabu. Wallahi, kuna kipindi itakapofikia thawabu moja utaitafuta, kuipata hautoipata. Sasa wewe unajaaliwa na Allah, unaingia ndani ya mwezi wa Ramadhan, unapata ibada ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, unaipuuza, unaikebei, unaidharau, unaona kwamba haifai, wakati thawabu zake ni kemkem, wakati ujira wake hauna mfano. Unapata ujira wa kumwigia Mtume, unapata ujira wa kuswali swala ambayo ukiiswali ukaimaliza pamoja na imamu, unaandikiwa kama wewe umesimama usiku mzima uko unaswali. Ndani ya swala mna kisomo cha Qur'ani, ndani ya swala mna tasbihi, ndani ya swala mna dhikri, ndani ya swala mna takataka aina mbalimbali zote za kusanyika, lakini kwa ujinga wako unazipoteza, unaridhia ukakae kijiweni watu wako wanaswali, unaridhia ukakae kwenye simu watu wako wanaswali, unaridhia uendee mambo yasiyokuwa na faida watu wako wanasali. Yauma yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Ikumbukeni Waislam siku ambayo Mwanadamu atakumbuka, lakini kukumbuka kwake kutamsaidia nini? Yaqulu ya laitani, mwanadamu atapiga kelele akisema qaddamtu lihayati, ningelijua uhai wangu nikautangulizia yaliyokuwa mema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, muda wa kutangulizia uhai wako yaliyokuwa mema ni sala hii ya tarawih, swala ambayo hupatikana limoja kwa mwaka na sio kila mtu anaipata, ni yule aliyejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi waja wa Allah, wa min khasais shahru Ramadan, na miongoni mwa mambo haswa yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, annahu tudhaafu fihi al-a'mali saliha. Huyu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao matendo mema yote ambayo mwanadamu anayoyatenda yote yanazidishwa, yanafanywa mara. Falfaridatu alwahidatun fihi an 70 faridatan fima siwahu, swala moja ya faradhi ambayo wewe unaiswali katika mwezi wa Ramadhani inafanyiwa mara 70. Sunna moja unayoiswali ndani ya mwezi huu wa Ramadhani inapewa ujira sawa na faradhi. Sadaka moja inafanywa mara 70. Sadaka moja mara 70. Herufi moja ya Qur'ani inafanywa mara 70. As-salatu ala nabii, wewe kukaa chini kumswalia mtume wako mara moja unalipwa mara 70. Ndugu yangu Muislam, unataka nini? Wewe umeingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, unangoja nini kwa kupoteza muda kwenye mambo yasiyofaa? Huyu ndio wakati kila mema utakayoyafanya yanazidishwa, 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 ujira wake unakuwa mkubwa, faida zake zinakuwa kubwa kwa wale watenda mema na watenda mazuri. Ibadullah, enyi waja wa Allah, kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Qila ya Rasulallah, man yaba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man aswani faqad aba. Enyi Waislamu mliyebahatika mkaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, mshukuruni Allah, mmepata kibali, mmepata njia ya kwenda peponi. Mtume anasema nyote mtakapofahamu Ramadhani, nyote mtakapoielewa Ramadhani usahihi wake na mkaitumia vizuri, nyote mtaingia peponi, isipokuwa atakayekataa. Nyote mtaandikiwa siku 30, hamkuwahi kulala, mlikuwa mnasali usiku mnakesha, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, man yaaba, nani atakayekataa? Qala, Mtume akasema, man ataani dakhala aljanna, yoyote atakayonitii, yoyote atakayeniheshimu, yoyote atakayefuata muongozo wangu, yoyote atakayefuata maelekezo niliyomuelekeza, yawe mazito, yawe magumu, yawe mepesi, akayafuata kwa kunitii, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waislam, mmoja katika maelekezo ya Mtume ni kusali sala ya tarawih ndani ya jamaa. Waislam, mnangoja nini? Vijana wa Kiislam, kitu gani kinawasumbua kutokusali sala ya tarawih wakati ni mafundisho ya Mtume, tena na ujira wake unauona, unaoneshwa? Unasubiri kupewa baada ya wewe kufa na kwenda kaburini. Ndugu yangu Muislam, mwezi huu wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kuzidisha, ndiyo mwezi wa kutenda. Unasubiri utatenda wakati gani? Utasoma Qur'ani wakati gani?
Utafanya dhikri wakati gani? Utafanya tasbihi wakati gani? Utamswalia Mtume wakati gani? Utatoa sadaka wakati gani? Utaomba dua wakati gani kama haukuomba katika mwezi wa Ramadhani? Muislam, kuingia katika mwezi wa Ramadhani ni baraka. Kuingia katika mwezi wa Ramadhani ni neema. Kama utajitambua na ukajielewa, umepewa fursa nzuri, umepewa fursa nzuri ya wewe kuingia peponi na kutoka motoni, lakini kama utajitambua. Wa min khasaisi shahru Ramadhan, na katika mambo ya muhimu yaliyowekwa ndani ya mwezi wa Ramadhan ambayo sehemu nyingine hauyapati, kila unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ni ukumbusho wa hayo mambo. Inzalul Quran, ni kuteremshwa kwa Qurani, kuteremshwa kwa Qurani, Qurani ambayo ni maneno ya Allah, Qurani ambayo ndiyo katiba ya kuwaongoza wanadamu hapa duniani, Qurani ambayo ndiyo sheria ya kuwaelekeza wanadamu, Qurani ambayo ndiyo hukumu ya kuwahukumu wanadamu, Qurani ambayo ndiyo kitabu cha kuwaunganisha wanadamu ulimwengu mzima, weupe, weusi, warefu, wafupi, makabila aina mbalimbali. Qurani ndiyo kitabu cha kuwaongoza na kuwaweka sehemu moja, kimeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Waislamu, fahari iliyoje kwa Waislamu kwa kitabu chao cha Qur'an. Fahari iliyoje kwa Waislamu kuteremshiwa kitabu ambacho ndani yake hakina shaka, ambacho ndani yake hakina labda, ambacho kimesifiwa. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho kitabu cha Qur'an ambacho mmeteremshiwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, hudan lilmuttaqin, ndiyo muongozo wa kuwaongoza wacha Mungu, ndiyo muongozo wa kuongoza ulimwengu, ndiyo kitabu cha kuwapa watu amani na usalama na utulivu. Wanayetaka amani wafuate Qur'an, wanayetaka usalama wafuate Qur'an, wanayetaka utulivu wafuate Qur'an, wanayetaka waishi na familia zao wafuate Qur'an. Kinyume na Qur'ani hakuna kitabu chochote kina uwezo wa kuleta amani na usalama hapa duniani. Nadhani mifano mnaiona, mainchi yaliyokwenda kinyume na Qur'ani, kila siku wanaunda masheria, wanaunda makatiba, mauaji hayaishi, udhulumati hauishi, kukatili hauishi. Hamuoni nchi yenu hii mnaishi imekwisha unda katiba ngapi? Imekwisha unda sheria ngapi? Hazishindwi, zinakanyagwa, wakufa hawafi, wakudhulumiwa hawadhulumiwi, wakuibwa hawaibwi. Kwa nini amani haipatikani? Hakuna amani ambayo inaweza ikapatikana kwa sheria za wanadamu kujitungia wao wenyewe. Na wewe ndugu yangu Muislamu, siku tathubutu imani yako kuipeleka katika hizo sheria zilizotungwa na watu, hautokufaga unapata amani, na kila siku ni matatizo. La salamata illa bil Islam, hakuna amani yoyote itakayopatikana duniani kama watu hawakusalim amri kwa kufuata Uislamu ambao unayetawaliwa na Qur'an. Leo Uislamu umegawanyika matabaka. Kuna Waislamu wasiotaka Qur'an, kuna Waislamu wako pamoja na Mayahudi, kuna Waislamu wako pamoja na Manaswara, kuna Waislamu wameambatana, wamepewa jina hilo, mtawaona huko aina mbalimbali, wanapata nafasi nzuri za kutangaza wanaoyatangaza Kwa kukhalifu mafunzo ya Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, kuweni macho. Qur'ani ndiyo muongozo na imeteremka katika mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala anasema katika fahari, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Huyu mwezi wa Ramadhani ambao mimi na wewe tumejaaliwa na Allah tukauingia ndani, tutambue ni mwezi gani? Ndiyo mwezi ambao Allah tabaraka wa taala aliteremsha ndani yake Qur'ani, aliteremsha ndani yake katiba ya kuwaongoza wanadamu ulimwengu mzima. Katiba hiyo ije kuwa mwongozo na ubainifu wa kuwabainishia watu wajue mazuri, wajue mabaya, wajue halali, wajue haramu, wajue njia ya kupita. Qur'an ndiyo kitabu pekee kinachomuunganisha mume na mke, ndiyo kitabu pekee kinachomuunganisha baba na mtoto, ndiyo katiba pekee kinayounganisha familia. Familia yoyote ikitengana na Qur'an imezama. Nyumba yoyote ikitengana na Qur'an imezama. Jamii yoyote ikitengana na Qur'an imezama. Waislamu, tuenzi mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusoma Qur'ani na kuikumbatia Qur'ani na kuibusu Qur'ani na kujitahidi kila mmoja aweke ahadi mbele ya Mola wake, aamke asali rakaa mbili, anyanyue hiki kitabu, amwahidi Mola wake kuwa atakuwa chini ya amri ya hiki kitabu kuanzia leo. Huu ndio muongozo. Waislamu, kila Muislamu anayetaka amani ndani ya huyu mwezi wa Ramadhani ajirudi, ajirudi mchana usiku, amuahidi Mola wake, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Allah, nakuahidi katika maisha yangu, wewe tu ndiye nitakayekuabudu na wewe tu ndiye nitakayekutegemea. Sintomtegemea yoyote, sintomtegemea kiumbe. Mifano iko wazi. Waislamu, nataka niwape mifano inayoonekana, sitaki kuwapa mifano isiyoonekana. Waliotegemea ukabila leo wako wapi? Waliotegemea mikoa leo wako wapi? Waliotegemea tunayezaliwa pamoja leo wako wapi? Mifano iko wazi. Tegemea Qur'ani itakuongoza, tegemea Uislamu utakuelekeza. Uislamu na maandiko, innamal mu'minuna ikhwa, wanadamu Waislamu wote ni ndugu. Uislamu hauna ukabila, hauna ukoo, hauna tumezaliwa pamoja, hauna tarafa. Yote hayo ni machafu na mnayaona kwa macho yenu. Waliotegemea leo sio yaliyotokea, kwa sababu hakuna mwanadamu ana uwezo wa kumwokoa mwanadamu mwenziwe zaidi ya Allah, na hakuna kitabu ambacho kina uwezo wa kumwelekeza mwanadamu zaidi ya Qur'ani. Na huyu ndio ukweli, utaendelea kuwa ukweli, na wala hakuna ukweli wowote utakayekuja juu ya Qur'ani, hakuna. Ibadullah, enyi waja wa Allah, wa min khasaisi shahru Ramadhan almubarak, na katika mambo haswa ambayo huyu mwezi umeingia ukiutumia vizuri na ukauelewa vizuri, ndani yake mna mambo mengi ambayo hautoyapataga isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na katika huyu mwezi, anna fihi lailatul qadri khairun min alfi shahr liman waffaqa lil'amali salih fiha. Allahu akbar! Ndani ya huyu mwezi wa Ramadhani mna usiku mmoja, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000 kwa yule atakayebahatika akakutana nao yuko katika kutenda matendo mema. Ndugu yangu Muislamu, tuache uabunwasi, Tuache utapeli. Kuna watu wanakaa huwa hawaswali, wanasubiri tarehe 27 ndio wanakwenda kuleta mapodcast, wanakwenda wanakaa misikitini. Nani wewe unajidanganya? Huyu usiku watu unaachia nani? Na nani aliyokuambia kwamba 27 unayoitambua wewe kama ndio yenyewe? Nani anakudanganya hivyo? Sasa leo tutazame mfano. Ukienda Tanzania wana tarehe yao, ukienda Burundi wana tarehe yao, ukienda wale wana tarehe yao, na kila watu wana uhakika kwamba tarehe yetu ndiyo yetu. 27 iko wapi? Acha ujinga we, kusanya. Hapana kupuuza hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, hapana. Na Mtume amesema Lailatul Qadri hupatikana katika kumi la mwisho, kumi la mwisho tena inabadilika. Mtume akasema itafuteni tarehe 21, itafuteni tarehe 23, itafuteni tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29. Na wanavyuoni wakakubaliana inafikia kuwa inageuka geuka. Sasa wewe unakaa unasubiria 27, kumbe imepita tarehe 21. Waislamu tuzindukane, Waislamu, na tutambue Waislamu, kinachohitajika ni jitihada, na usizarau siku hata moja, na usizani kwamba wewe utasubiria mpaka usiku tu wa Lailatul Qadri. Hapa kuna mengi utakayopitwa. Waislamu, usiku wa Ramadhani ni ibada, mchana wa Ramadhani ni funga, mchana wa Ramadhani ni ibada. Tuko katika muda ambao hauhitaji kupoteza hata sekunde moja katika mambo ya upuuzi. Huyu ni wakati wa kupanda, huyu ni wakati wa kuparia, huyu ni wakati wa kutazama katika ibada zako. Ibada gani uliyosahau? Ibada gani iliyokuwa mbali na wewe? Jitahidi uikokote, uiweke. Inawezekana ikawa ndiyo Ramadhani yako hii ya mwisho. Mifano iko wazi na tunaiona. Majuzi hapa, majuzi hapajapita siku tatu tumemzika aliyekuwa mufti wa Burundi. Nani asiyemjua? Asiyemjua Kajande ni nani? Asiyemjua Kajande ni nani? Alivaa suti ikavalika, alivaa karvati ikavalika, alifoka akafoka, alisimama mwanaume akasimama. Aina huwa al'an? Yuko wapi? Yuko wapi? Majirani mliokuwa nao, mlioswali nao Ramadhani ya mwaka jana, wako wapi? Ndugu yangu Muislam, ukiichezea hii Ramadhani kuna hatari usikutani na ingine. Hii miwili uliyokuwa nayo hii, mara unaumwa korona, mara unaumwa nini, mara unatapika, mara unaendesha, mara kichome, mara miguu inavimba inateremka, ukiambiwa kapime ukimwi hautaki. Wewe upuuze hii Ramadhani kwa kusubiria Ramadhani nyingine, unajidanganya. Ibadullah, enyi waja wa Allah, idha hana waqtu zari wa lam nazra fa innana nandama yawma nara jiranana yaksuduna ma zara'u. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, wakati wa kulima ukifika tukapuuzia tusilimi, tutajuta siku tutakapomuona jirani yetu anavuna yale ambayo aliyoyalima na akayapanda na akayaparia. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kulima usiku, ni mwezi wa kulima mchana, ni mwezi wa kupanda usiku, ni mwezi wa kupanda mchana, ni mwezi wa kuparia, ni mwezi wa kumlilia Mola, ni mwezi wa kujidhalilisha kwa Mola, ni mwezi wa kuwa karibu na Mola wako, ni mwezi wa kuachana na kila takataka zote za dunia. Achana nazo. Tafuta watu wa kheri, tafuta watu wenye mihadhara, kuwa nyuma ya mashehe, kuwa nyuma ya walimu. Tembea na Qur'ani, tembea na kitabu ambacho kila utakapokisoma unapata thawabu. Achana na mambo yasiyofaa. Vijana wa Kiislamu, hizi timu za mamipira ambazo hivi sasa zinachezwa msikitini hauendi, tarawih hausali, Qur'ani hausali, Eti unaikalia Yanga, unaikalia Simba, unaikalia Manchester, Real Madrid, wasubiri mtakaa nao motoni. Aqulu lakum sarahatan, nawaambieni ukweli, wala alumu laumata laim, tabia yangu sio ya mimi kujilaumu kwa yule mwenye kulaumu. Ukweli husemwa, tuseme ukweli. Ukitaka ufurahi, ukitaka unungunike. Waislam, haya mipira ya mwezi wa Ramadhani ukiyaendekeza utajuta kaburini, wallahi utajuta. Ndugu yangu Muislam, wa min khasaisi shahru Ramadan, na katika ubora wa mwezi wa Ramadhani, anna Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala wadaa fihi khairatin. Mwezi wa Ramadhani, usiku wake, mchana wake, Allah ameweka kheri nyingi zisiokuwa na mfano, kheri nyingi zisiokuwa na mfano Allah akaziweka. Awaluhu rahma, ili kumi la kwanza mnaloona linajawa na rehma usiku na mchana. Wa ausatuhu maghfira, linajawa na msamaha usiku na mchana. Wewe mwezi wa Ramadhani jikumbate fasi moja, munilie Mola wako, Allah nakuonea huruma. Inua mikono, omba msamaha, Allah nakusamehe usiku na mchana, kwa kila dakika. Ile meza ya kuangalia mpira ndiyo meza ya kufanya tasbih, ndiyo meza ya kumlilia Mola wako. Ndugu yangu Muislamu, unapoteza huyu muda, utaujutiaga. Mwezi wa Ramadhani akhiruhu, mwisho wake, itqun minan nar, ni kuwaokoa watu, kuwatoa ndani ya moto. Farahmatu ya ibadallah lilmuhsinina almuttaqin, rehma za Allah zimeandaliwa kwa kupewa wale watu wema, wale wacha Mungu, wale watu wema, wale wacha Mungu, wale ambao katika mwezi wa Ramadhani wamekuwa wema, wakawa wakarimu, wakajisogeza kwa Allah. Zimetayarishwa rehma usiku na mchana kuwa wanagawiwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nasi tupate. Walmaghfiratun lilmudhnibina lasina, imeandaliwa msamaha, msamaha umetayarishwa kwa wale wafanya makosa, wale maasi watakayejitambua usiku wa Ramadhani, wakaamka wakatawadha, wakasali rakaa mbili, wakaamka wakatawadha, wakasoma Qur'ani, wakaamka wakatawadha, wakamswalia Mtume. Imeandaliwa tuto la msamaha ambalo watakalopewa mchana wa Ramadhani, wakajiandaa wakatembea kwa kumwomba Allah msamaha na kutenda mema, yameandaliwa. Waliitqun liman istawjaba dukhula an-nar birtikabi al-kaba'ir. Ndugu yangu Muislam, imeandaliwa ofa ya wale ambao walikuwa wamekwisha sainiwa kuwekwa ndani ya moto, lakini kwa kujishika vizuri na kujitambua na kutumikia huyu mwezi wa Ramadhani vilivyo na kujiweka karibu na Mola wao, wameandaliwa kutolewa ndani ya moto na kupelekwa peponi. Na haya mambo hakuna tofauti kwa sisi Waislamu. Miongoni mwa sisi Waislamu kuna wema, Mungu awazidishie wema wao, na kuna watenda makosa, na kuna wale kabisa wamezidi. Kumbe mwezi wa Ramadhani kila mtu ana nafasi. Mtenda mema akizidisha mema atapata mema, yule mwenye maasi akiomba msamaha atasamehewa, na yule ambaye aliyokuwa kabisa karu hariwe, yule ambaye haeleweki, na yeye pia hakuachwa. Atakapojitambua akamrudi Mola wake akaomba msamaha atasamehewa. Mwezi wa Ramadhani unaenea kwa watu wote, wazuri, wabaya, wakatili, wote wakimrudia Mola na kila mtu akajitambua, atatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani amekuwa mweupe kama alivyotoka ndani ya tumbo la mama yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndio mwingi wa kusamehe.